Karibu sana, ni asubuhi nyingine ambapo ni wasaa wa kukufahamisha zile habari ambazo zimeandikwa kwenye magazeti, na leo ni siku ya magazeti mawili, gazeti la Daily News pamoja na gazeti la HabariLeo, gwiji la habari Tanzania. Mimi ni Brown Jonas, nitakusomea tu vichwa vya habari vilivyoandikwa kwenye magazeti ya leo, na nianze na gazeti la HabariLeo. Leo habari kubwa ni ya kifo cha bilionea Mengi, vilio kila kona. Kwenye ukurasa wa mbele kuna habari hiyo katika gazeti la HabariLeo. Lakini pia JPM awapa matumaini wakazi vijiji 33 Mbarali. Lakini pia habari nyingine ni ya Mbarawa asema asilimia 80 ya Watanzania wapata maji safi, na wabunge wa chachamaa waomba tozo za zaidi mfuko wa jamii. Ni katika ukurasa wa mbele gazeti la HabariLeo, ambapo habari katika picha ni ya Rais John Magufuli akizungumza na wananchi wa Chimala wilaya ya Mbarali mkoani Mbeya akiwa kwenye ziara yake mkoani humo. Picha imepigwa na Ikulu. Kwenye ukurasa wa mbele leo gazeti la HabariLeo linaonekana hivi. Ukipata nakala yako basi unaweza kusoma kwa kina kabisa yale ambayo yameandikwa katika ukurasa huu wa mbele wa gazeti hili la HabariLeo. Kwenye upande wa michezo, habari kubwa kwenye ukurasa wa michezo, Yanga ushindi kama kawa, lakini pia kamati ya AFCON ya mlilia Mengi na Azam KMC kuvaana kombe la FA. Kwenye ukurasa wa michezo ipo habari hiyo. La nyota Yanga waibukia kwa Dr. Msola, katika ukurasa wa 23 kuna undani wa taarifa hiyo, na Klopp aimwagia sifa Liverpool katika ukurasa wa 22, sifa hizo zimesheheni. Muonekano wake katika ukurasa wa michezo inaonekana hivi leo gazeti la HabariLeo, gwiji la habari Tanzania. Na kwenye upande wa gazeti la Daily News hii leo habari kubwa ni ya mshtuko kifo cha Mengi. Kwenye ukurasa wa mbele imeandikwa taarifa hiyo kwa kina hii leo. Lakini pia Rais Magufuli anusa mchezo mchafu juu ya masuala ya ardhi, na waziri aliambia bunge upatikanaji wa maji umeongezeka. Kwenye ukurasa wa mbele kuna kichwa hicho cha habari hii leo. Na mpango au mradi wa kupambana na virusi vya ukimwi wazinduliwa. Kwenye ukurasa wa mbele gazeti la Daily News leo lina taarifa hizo, hivyo ni vichwa vya habari na muonekano wake inaonekana hivi kwenye ukurasa wa mbele hii leo gazeti la Daily News kwenye ukurasa wa mbele kupata nakala yako basi inaonekana hivi. Lakini kwenye upande wa michezo leo habari kubwa Yanga yafikisha pointi 80, lakini pia kamati ya maandalizi ya michuano ya AFCON chini ya miaka 18 yamlilia Mengi. Kwenye ukurasa wa michezo taarifa hiyo ipo, lakini pia Alliance waahidi kuiadhibu Kagera Sugar. Haya, wamejinasibu hao Alliance kwenye ukurasa wa michezo, taarifa hiyo kwenye gazeti hili leo la Daily News. Kwenye upande wa michezo gazeti hili leo linaonekana hivi kwenye ukurasa wa michezo gazeti la Daily News. Kupata nakala yako basi tuweza kusoma yale yote ambayo yameandikwa na gazeti hili kwenye ukurasa wa michezo. Nimekufahamisha kwa ufupi sana vichwa tu vya habari, lakini humu ndani huwa kuna matangazo pamoja na tenda mbalimbali zinatangazwa humu, pamoja na matangazo ya kazi pia yanapatikana ukipata nakala yako ya gazeti la Daily News pamoja na gazeti la HabariLeo. Asante sana na siku njema kwako.